Jamii imetakiwa kuzingatia sheria na taratibu za usafirishaji majini ili kuepuka maafa na kuleta tija ya kiuchumi katika maendeleo ya nchi. Wito huo umetolewa mjini Kigoma katika maadhimisho ya wiki ya usafirishaji majini na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu, Gilead Ngewe, ambaye amesema lengo la maadhimisho hayo ni kutoa hamasa kwa jamii kuhusu matumizi bora ya rasilimali zinazopatikana majini. Tupate taarifa zaidi.
Maadhimisho hayo hufanyika kila ifikapo mwezi Septemba ya kila mwaka, lengo likiwa ni kukumbushana namna ya matumizi bora ya usafiri na usafirishaji, lakini pia matumizi ya rasilimali zilizopo majini na utunzaji wa vyanzo vya maji ikiwemo bahari, maziwa na mito kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.
Usafiri wa maji utaunganisha bandari na watu wanaohangaika kutumia rasilimali zilizoko katika maji. Kwa Kigoma, Ziwa Tanganyika limekuwa muhimu sana na limetoa mchango mkubwa sana. Linatakiwa kuendelea kutoa mchango zaidi ili kujenga uchumi wa viwanda ambao utatutoa katika lindi la umaskini tuliokuwa nao kutupeleka katika uchumi wa kati.
Ni wasii wasimamizi na wakufunzi wa usafiri wa majini kutoa elimu kwa wananchi kuhusu usafiri salama wa majini, kuhimiza ukaguzi wa vyombo na kuhakikisha vinakuwa na vifaa vya uokozi na zimamoto. Pindi ajali itokeapo, tuweze kuokoa maisha ya watu na mali.
Katika kuhitimisha kilele cha maadhimisho hayo, mashujaa mbalimbali waliowahi kuokoa wenzao katika ajali ya maji nchini wamekumbukwa kwa kutunikiwa vyeti.
Katika kutambua kazi yao kubwa walioweza kufanya, tunawatunukia tuzo kwa kuwapa cheti cha heshima, lakini pia tumeona ni vyema tuweze kuwashika mkono kwa kuwapa pesa kidogo.
Sisi tunajitahidi kadiri ya uwezo kulingana na vyombo vidogo tulivyo navyo kuokoa maisha ya watu, labda kuna maiti ambazo zimezama na nini, lakini vyombo hivyo vinaonekana kwamba havitoshelezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali labda ingetuunga mkono kwa kutuongezea vyombo ili kwamba tuendelee kufanya kazi kama hiyo.
Mimi nashukuru kwa kutambuliwa na serikali kwa mambo ndiyofanya. Sisi watoto tuna mambo tunayoweza kufanya katika jamii, kwa hiyo tusiwe waoga.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.